Kwenye joto la kisiasa ni kwamba wanasiasa wa zamani, mtazamaji, kwa sasa wanazungumza kuhusiana na hilo joto la kisiasa hapa nchini na vilevile basi masuala mengine mengi ambayo yanahusu siasa hapa nchini. Hebu kwa sasa naomba tuelekee kule katika maeneo ya Serena na tuwasikize.
Related to two above is the promotion of transparency, accountability, and integrity in the management of public resources and related matters. Having talked about those three pillars, as an association, we are deeply concerned with the recent political utterances and rhetorics which have raised negative temperatures, which, if not contained, can water down the gains made so far since 2017 general elections. Our position, therefore, as FOPA is as follows regarding these issues that are disturbing Kenyans. One, as an association, we demand respect for the president. As FOPA Association Kenya, we respect for the president. The president is a symbol of national unity and nationhood. All Kenyans should respect the president because failure to do so is a threat to our sovereignty and is lack of respect to the Kenyan people. We demand now and in future that the person occupying the presidency in this country should be respected. Two, we support the President's National Cohesion and Inclusivity Agenda. As the president of this country, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta is the president of all Kenyans, irrespective of those who voted for him or otherwise. We support him in his service to all Kenyans and regions. Once you are voted as the president of this country, immediately you win, you are the president of all. That is our position, that he is the president of all Kenyans, irrespective of those who voted for him or those who didn't. That's our position. And therefore, his service to all we support as an association. We take cognizance of the president's inclusivity agenda by reaching out to his opposition colleagues. This, to us as an association, is a mark of statesmanship that should be supported by all because it has brought peace and tranquility in this nation. We are simply saying the act of the president reaching out to Right Honorable Raila Odinga, we support it because, yes, he won, but it's a mark of statesmanship when he reaches out to his competitors and on this goal, let's come and build Kenya. There's nothing wrong with us because that is inclusivity. And as an association, we support it. We support this handshake and the resulting Building Bridges initiative because the intentions and the benefits are good for this country. That's our position as an association. The 2018-2022 government Big Four projects agenda. This is our position that elections are over and we support the president in his core and focus on development. We condemn the continued pointless succession politics. Indeed, the government should take action on those engaged in continued electioneering mood because the law is very clear on the period and timeline for such activities. The law is very clear. IEBC should take action because time for election is known, 2022. But if we are engaging with electioneering from 2017 all the way as an association, this is not good for this country. Action should be taken. In our opinion, such activities are meant to sabotage the above development agenda and should not be condoned. Five, the war on corruption.
I'm taking five.
You take six from six. Yeah. The war on corruption and impunity. The association supports the president's effort and fight to end corruption in this country. This is the greatest vice and danger to this country. This vice is a big enemy to economic growth and development. It takes about 1 trillion Kenya shillings in any annual budget. We condemn the view that this fight targets certain communities and individuals. Our position is those who steal And plunder public resources do so as individuals and should be dealt as such. You deal with them as individuals, not communities. And that is our position. I now want Joyce Lay to take over from me and conclude this press statement.
Switch, switch.
Yeah.
Yeah. Is that okay? All right. In continuity, the president has hinted in the recent past on his wish that the 2010 Constitution should be relooked at with possible amendments to create an inclusive governance structure that will deliver a cohesive society. We support this initiative and we are working on our FOPA position, which we shall be launching soon. This association would wish to thank the President for his continued inclusion of our members to his government in various capacities as ambassadors, CAS, commissioners, and directors of various boards, etc. We know that this inclusion is national in approach which reflects on his political philosophy of service to all, irrespective of tribe, ethnicity, political affiliations, or regions. More so, the gesture of the reaching out to the perceived losers should be lauded. In a democratic process, this unifies a nation and cultivates the necessary spirit. Finally, we call all Kenyans to end this unnecessary political rhetoric and support the president in his rallying development agenda. It is our wish that the handshake between our President Uhuru Muigai Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister, should be cascaded into law to create opportunities for a more inclusive and cohesive government. And FOPA as a countrywide presence is ready and willing to lead in this agenda. Thank you.
So we shall have our vice chair. Yeah.
Please come up.
Hassan. Hassan says something in Kiswahili. Then you have Reverend Mutava Musyimi after that. He says something. Followed by Magero, Speaker Magero. Zipporah Kittony and Bosire. After that, then you have questions.
Hamjambo. Walio hapa mbele yenu ni leaders ama viongozi ambao wako katika chama ama association ya FOPA. FOPA ni Former Parliamentarians Association, ingawa tumeita FOPA Parliamentarians, yani Former Parliamentarians Association. Tuko na magovernors wa zamani, tuko na deputy governors wa zamani, tuko na wabunge wa zamani, vyumba viwili, National Assembly na Senate, tuko na maspeakers wa zamani. Lakini naomba mniruhusu niwasomee majina ya wale ambao wako hapa, ambao wanawakilisha wale wengine ambao wanachama 600 ambao hawako hapa.
No, this is just executive.
Hapa nimewaona. Mumemwona mwenye amesoma hii speech ama hii press conference mara ya kwanza ni chairman wetu Honorable Dr. Njuguna. Mimi kwa majina naitwa Hassan Osman ambaye ni mwenyekiti, naibu mwenyekiti. Tuko na Honorable John Njoroge ambaye ni treasurer yuko pale. Tuko na Honorable Abdulaziz Ali Farah, tuko na Honorable Banticha Abdullahi, Honorable John Kiagi, Honorable Joyce Lay, Honorable Mumbi Ngaru, Honorable Timothy Bosire, Honorable Dorcas Kedogo, tuko na Abraham Talel, tuko na Honorable Ambassador Julius Ole Sunkuli, tuko na Sam Nyamweya mheshimiwa, tuko na Honorable Alex Magelo, mnamjua aliyekuwa spika wa bunge la Nairobi.
Tuko na Honorable Julius Ndegwa, tuko na Honorable Mutava Musyimi, mzee wa kazi, tuko na Mheshimiwa Abdinur Mohamed, tuko na Senator mama wetu Zipporah Kittony, tuko na mama Honorable Mary Wambui, mama yuko pale mwisho. Tuko na Senator Mositet, aliyekuwa Senator Mositet, tuko na Honorable Ann Githinji, tuko na Senator Judith Sijeny aliyekuwa senator, na tuko wale wote ambao wako hapa, nafikiri sijamwacha, na mnaona sura ya Wakenya wako hapa, na hapa mkiwaona wako across parties, wako across the region ya nchi ya Kenya, wametoka sehemu mbalimbali, vile mnawaona waandishi wa habari mnawajua, sababu hawa ni viongozi wa nchi. La kwanza, mimi kwa Kiswahili nimeambiwa nishukuru rais. Namshukuru Rais Honorable Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuweza kujumuisha wanachama wa FOPA katika serikali yake kwa wakati huu. Wako wamepewa vyeo tofauti tofauti ili waweze kutumikia Wakenya katika nchi hii. Zamani ukitoka kwa bunge inakuwa ni kwamba wewe unaitwa ni yule aliyeshindwa, lakini tumeweza kuona wengine wanashindwa leo na kesho wanarudi tena, kesho kutwa wanashindwa tena wanarudi. Tunamshukuru. Tuko na wale ambao wameweza kupewa kazi ya Chief Administrative Officers. Tuko na wale
Naam, mtazamaji, matukio na matokeo kutoka pale hoteli ya Serena ambapo viongozi wa zamani basi wamekutana siku ya leo, na kama wanavyozungumza ni kwamba wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kusisitiza kwamba bado Rais Uhuru Kenyatta yeye ndiye rais wa taifa hili la Kenya. Na vile vile basi, mtazamaji, kama nilivyotaja na kama wale wengine walivyozungumza ni kwamba bado anaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na hatua zake za kuungana na kinara wa chama cha ODM ambaye ni Bwana Raila Odinga, na tunasema kwamba siasa tunaziachia wanasiasa, lakini hiyo ni taarifa ambayo tutazidi na kuiangazia hapa ndani ya taarifa za Leo Mashinani. Kwa hivyo zidi kutegea hapo basi mtazamaji, manake tutakuwa nakupa uhondo kamili kuhusiana na matukio na matokeo kutoka sehemu mbalimbali za taifa.